Na mimi ni Pastor Innocent Mashauri wa Madhabahu ya Siri za Biblia. Kupitia Maarifa ya Kimungu tumepata neema ya kipekee tena mimi na wewe kuungana hapa madhabahuni. Utaratibu wetu uko pale pale, kinachofanyika ni kutengeneza, lakini zaidi sana kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Ratiba yetu ya maombi na maombezi kwa habari ya mahitaji yetu na mambo yetu kwa ujumla bado inaendelea madhabahuni kila siku usiku saa 5 kupitia YouTube channel yetu ya Siri za Biblia. Na Mungu ni mwaminifu, ameendelea kuachilia shuhuda nyingi, ametengeneza maisha ya watu, amezidi kubariki watu, shuhuda zinakuja nzito nzito kiukweli, na mioyo yetu inabaki kumtukuza Mungu. Kwa dakika hizi naomba nizungumze kwa habari kwa ufupi sana, kwa habari ya watu ambao wamekuwa wakiwachukia watu wengine. Naomba labda nitoe onyo ama maelekezo kwenye hili eneo. Inategemea unamchukia nani, lakini kuna watu ambao Mungu amewabariki tayari. Kuna watu ambao Mungu tayari ameshatengeneza njia zao. Kuna watu ambao Mungu tayari ana makusudi nao, yani kuna kazi ya kufanya, anawapeleka mahali. Unapomchukia haibadilishi kitu kwenye maisha yake. Sana utamletea tu vurugu vurugu za hapa mwanzoni, lakini hatma haiwezi kubadilishwa kwa chuki zako. You understand? Naomba nizungumze na wewe. Chuki Mungu hapendezwi nayo kabisa. Unavyomchukia mtu mwingine Mungu hapendezwi, kwa sababu kinyume cha upendo ni chuki. Unamchukia mtu, kama haumpendi mtu obvious kabisa utamchukia. Manake tayari unamchukia mtu ambaye wakati mwingine anapendwa na Mungu, amebarikiwa na Mungu, ana kusudi kubwa sana la kuliishi hapa duniani, na hilo ni kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Kwa kitu cha msingi utajikuta wewe ndo unafeli, wewe ndo unakwama, unashindwa kuendelea mbele kwa sababu unamchukia aliyebarikiwa, unamchukia aliyeshika hatma, na wakati mwingine ameshika mpaka hatma yako. Natamani nikukumbushe kwa habari ya ndugu zake na Yusufu, namna ambavyo hawakumzingatia Yusufu. Walikuwa wanamchukulia kawaida Yusufu, walikuwa wanamchukulia ni dogo tu, muota ndoto tu, hana maana yoyote na hawezi kufika popote. Labda kwa sababu wao makaka walikuwa wanajiona hawajafika mahali, wamebaki na ukubwa wao na eneo la kuchunga tu mifugo ya baba, wakadhani kwamba hata mdogo wao hana future yoyote. Lakini kumbe Mungu alikuwa amemchagua yule dogo kuja kusimama na kuokoa si tu familia, lakini pia kuokoa taifa. You can imagine, alichukiwa na ndugu zake, lakini ndo wale wale ndugu ambao baadaye walikuja kwenda kutafuta msaada kwake. Hii ni story ambayo unaijua, na hata kama haujui baadaye nitapata nafasi ya kuzungumza kwa undani kabisa, nikusomee na nikupe maelekezo ya kina. Lakini Mungu akusaidie wewe ambaye sometimes unajikuta una roho za chuki kwa watu mbalimbali, haikusaidii kitu. Zaidi sana inazidi kukutafuna na kuharibu future yako, kwa sababu huwezi jua nani umekuwa connected naye katika safari ya maisha. Unayemchukia leo huenda ndo akakushika mkono siku ya kesho. Unayemdharau leo hii huenda ndo kesho akakupa support fulani. Na mambo mengi yamekuwa yakitokea hivyo. Hii dunia ina mambo mengi sana, ina mambo mengi sana, kuna siri nyingi sana. Mungu akusaidie uweze kuelewa. Acha kujenga chuki kwa watu. Haijalishi amekufanyia kitu gani, wala hauna sababu ya kumchukia, kwa sababu kisasi ni juu ya Bwana. Hauna sababu ya kumchukia huyu mtu. Haijalishi amekudharau kiasi gani, leo amekuchukulia poa, haina sababu ya kuendelea kumchukia. Wewe endelea kuishi maisha yako, usimchukie mtu, kwa sababu unavyochukia watu ndo unajijengea ukuta wa wewe kushindwa kutoka kwenye hilo eneo, kwa sababu kila mtu unamchukia, unamchukia, unamchukia. Maana ni kwamba hata wewe unashindwa kumove on, unajikuta unatumia energy kubwa kwenye maisha yako kwa ajili ya kuwachukia watu wengine. Unatumia energy kubwa, unatumia nguvu kubwa kwenye maisha yako kwa ajili ya kuhakikisha, kwa sababu unapomchukia mtu hautapenda maendeleo yake, hautapenda mafanikio yake. Na wakati mwingine kama una nafasi hata ya kuzuia mafanikio yake, utajikuta unafanya hivyo kwa sababu unamchukia huyu mtu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna fursa inaweza ikapita kwako, lakini inamuhusu huyo mtu unayemchukia, ni lazima utaiblock, lazima utaizuia kwa namna fulani. Hasa jaribu kuangalia, unashindwa kufocus na kuconcentrate na maisha yako, unaanza kuhakikisha unazuia fursa za watu wengine zisiwafikie. Manake tayari wewe ni shetani mdogo. Nisikilize nikwambie kitu, hiki kitu sio kizuri, hakikisha unakikataa. Kama una roho ya chuki kwa watu wengine, please please, hakikisha una moyo mweupe, usiwajengee chuki watu wengine, labda kwa sababu wamefanikiwa kabla yako, labda kwa sababu wameolewa kabla yako, wameingia kwenye ndoa kabla yako, wamepata kazi kabla yako, labda kwa sababu kuna namna Mungu amewainua kabla yako, na ukitazama kwa akili ya kawaida ni kama wewe ndio ulistahili kuinuliwa kabla yao. No, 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 no. Usiwachukie. Kila mtu yuko na zamu yake, kila mtu yuko na nafasi yake. Kama una roho ya chuki, nikwambie tu ukweli, inakuwa ngumu sana wewe kufanikiwa. Na wakati mwingine haufanikiwi kwenye maisha yako kwa sababu mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wewe ndio unayetengeneza chuki kwa wengine. Kwa nini Mungu akubariki? Kwa nini Mungu akubariki? Kama unachukia watu wengine waliofanikiwa, kwa nini Mungu akubariki wewe? Kama unachukia watu wengine ambao wanaendelea na maisha yao, kwa nini Mungu akubariki wewe? Kwa hiyo sometimes tunaendelea kuomba na tutakuombea sana kwa habari ya kufanikiwa kwako. Tutaomba, utahama makanisa, utahama watumishi, tutaomba sana kwa habari ya kufanikiwa kwako. Lakini kwa sababu anayebariki na kuwezesha ni Mungu mwenyewe, manake ni kwamba yeye anaangalia kanuni zake. Akiona haujastahili, haujafika viwango vya kufanikiwa kwa sababu unachukia wengine, manake utabaki pale pale, utabaki pale pale na hakuna milango itafunguka.
Jaribu kutengeneza moyo wako. Tutaomba baadaye kwa habari ya mioyo ambayo imeharibiwa, mioyo ambayo imeumia, sometimes mpaka umeanza kuchukia watu, labda kutokana na kitu ambacho mume alikutendea, amekuacha na watoto, amekukimbia, unajikuta unamchukia sana. Labda wazazi hawakukusaidia kwenye eneo fulani la maisha yako, umejikuta unawachukia sana. Labda rafiki fulani, labda bosi aliyekufukuza kazi, umejikuta bado unamchukia sana. No, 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 no. Maisha ni lazima yaendelee. Listen to me. Maisha ni lazima yaendelee. Maisha ni lazima yaendelee. Epuka roho ya chuki na Mungu atakufanikisha kwenye maisha yako. Tukutane baadaye. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Unahitaji msaada wa kiroho, ushauri, maombi pamoja na maombezi. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Ninakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Shalom na nikutakie wakati mwema.
Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, miba ni mingi safarini. Si njia rahisi